Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana wetu kwa wema wako na fadhili zako nyingi maishani mwetu. Hakika Bwana tunauona wema wako, hakika Bwana tunaziona fadhili zako. Unatufadhili Bwana, unatuamsha salama, unatupa siku nzuri. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema. Wakati huu Bwana ni wakati wa neno lako. Tumekuomba Mungu kwamba masikio yetu ya rohoni Bwana yafunguliwe. Tupe akili ya rohoni, akili ya kutambua, akili ya kuchua, akili ya kukua, tukapate ujuzi wa Roho Mtakatifu, tukapate ujuzi wa neno lako e Bwana. Waliki watu wako Mungu, walinde, wapiganie katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi sote mikononi mwako Bwana, tukiamini kwamba Mungu wetu utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba tumeomba tukishukuru, amen. Amina, asante. Basi tunaendelea na kuangalia zile sadaka katika Agano Jipya ama utoaji katika Agano Jipya. Kumbuka tulishaangalia zile aina kuu za sadaka wakati wa Agano Jipya. Tulianza na zaka, tulishaiangalia. Kumbuka tukaiangalia zaka, lakini pia baada ya zaka, baada ya kuangalia zaka, kumbuka tulikuja tukaangalia sadaka ya kawaida au sadaka ya hiari au sadaka ya upendo. Hapa tunaita sadaka ya upendo, sehemu nyingine wanaita sadaka za kawaida. Zote hizo ni sadaka za hiari, free will offering, tulishaiangalia. Lakini ya tatu tuliangalia nadhiri. Kumbuka tulishaiangalia nadhiri, tukasoma na maandiko. Lakini siku ya jana tuliangalia malimbuko. Malimbuko. Sasa jana kuna mtu mmoja akaniuliza kwamba sasa inawezekana sikuwahi kutoa malimbuko, nifanyeje? Na nimeshaendelea sana, inawezekana kwenye biashara zangu na kwenye kazi zangu sijawahi kutoa malimbuko kabisa, ninafanyeje? Jibu tu ni moja tu kwamba toa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajifunza basi unafanya, unatekeleza. Kwa sina jibu lingine la kusema kwamba toa malimbuko. Hata kama ulipata kazi 2012 na hujawahi kutoa malimbuko ya hiyo kazi yako na biashara yako na kazi yako na ya mshahara wako, toa malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu tulishaona faida za kutoa malimbuko. Ni kumheshimu Mungu. Anasema mniheshimu kwa zaka zenu na malimbuko yenu. Kwa hiyo kwenye heshima pale kuna ulinzi. Mungu analinda kama tutatoa malimbuko katika biashara zetu, katika kazi zetu, mishahara yetu na chochote kile ambacho tumekipata, iwe ni mavuno, iwe ni nini, kwa sababu malimbuko yana kazi nyuma ya hicho ambacho umekitoa. Kwa hiyo ukawahi kutoa malimbuko na sasa umeelewa, basi fanya mkakati wa kuleta madhabahuni malimbuko yako, hata kama umeendelea na kazi zako, lakini tutakuja kuona faida baadaye baada ya kutoa. Sasa asubuhi ya leo, baada ya kuendelea na malimbuko hiyo siku ya jana, tulisema tutaanza kuiangalia sadaka maalum. Sadaka maalum kwa jina lingine inaitwa sadaka za changizo. Sadaka maalum au sadaka za changizo. Sadaka za changizo au michango, vyote tunavyoweza kuita, lakini hizi zinaitwa sadaka maalum au changizo. Hizi sadaka maalum ama changizo zipo kwenye Biblia, na sadaka hizi zipo tatu. Yani ndani ya sadaka maalum ama changizo kwenye Biblia zimejitokeza kwa namna tatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naam, kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri kwamba sadaka maalum ama sadaka za changizo hazipo kwenye Biblia. Na kwa hiyo wakiona wakati mwingine hata hapa imeandikwa changizo za kanisa, contributions, wanafikiri inawezekana labda zimebuniwa. Hapana, hazijabuniwa, zipo kwenye Biblia. Ni sadaka maalum, zinaitwa sadaka maalum au sadaka za changizo. Haya ni matoleo au sadaka ya hiari kwa Bwana kwa ajili ya shughuli au kazi maalum ya kuujenga ufalme wa Mungu. Ni matoleo ama sadaka ya hiari kwa Bwana kwa ajili ya shughuli au kazi maalum ya kujenga ufalme wa Mungu. Ni sadaka au matoleo ya hiari kwa ajili ya Bwana.
Kwa shughuli maalum au kazi maalum ya kujenga ufalme wa Mungu. Nyumbani mwa Mungu ziko sadaka ambazo zinaitwa matoleo ya hiari, zinaitwa changizo ama sadaka maalum, na hizi huja kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, na zimegawanyika katika maeneo matatu. Zimegawanyika sadaka hizi maalum ama changizo katika maeneo matatu, zote zikiwa ni maalum kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Jamani, amina eh? Kwa mfano jengo linaendelea pale, lote hilo tutakuwa tunatoa na kutoa kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Linapojengwa kanisa mahali fulani, unapokuwa unatoa ni kwa sababu ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunasema hizi sadaka maalum ama changizo, tunasema ni matoleo au sadaka ya hiari kwa Bwana kwa ajili ya shughuli au kazi maalum ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa tunaanza na aina ya kwanza katika sadaka hizo maalum ambazo ziko tatu humo ndani. Ya kwanza kabisa, au mimi nimetumia A, sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Biblia inaonyesha kwamba wenzetu walitoa sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Wenzetu katika zile sadaka maalum ama za changizo walitoa kwa sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada, ukisoma kwenye Biblia. Sasa naomba tusome Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19. Naomba tusome sasa tuone sadaka hii maalum ya kwanza kabisa ambayo ni kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada, wa nyumba ya ibada. Tunasoma 22 Nyakati wa Kwanza mstari ule wa 19. 22 Nyakati wa Kwanza mstari ule wa 19. Basi Biblia inasema namna hii: basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Nirudie tena andiko hili. Ninasema hivi, naongea habari ya sadaka maalum ama changizo. Inaonyesha wenzetu walikuwa na aina ya kwanza ya sadaka maalum ama changizo, inaitwa sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Ninasoma Nyakati wa Kwanza. Nimesoma Nyakati wa pili, wa kwanza. Wa kwanza Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19. Basi sasa itieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya nani jamani? Kwa ajili ya jina la Bwana. Anasema inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu. Anayesema hapo ni Daudi. Inukeni mkamjengee Bwana mahali patakatifu. Sasa unaona kumbe kuna sadaka kwa ajili ya ujenzi. Kama ni kujenga, maana yake ni kwamba hawawezi kujenga bila kufanya changizo. Hawawezi kujenga bila kumtolea Bwana. Maana yake ni kwamba anawaambia tuinuke tujenge. Na kama anatuambia tuinuke tujenge, maana yake ni kwamba kuna utoaji unafanyika. Na huo utoaji unaofanyika ni kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada, kama ambavyo tunafanya. Kwa hiyo utaona katika sadaka hii maalum au changizo, aina ya kwanza ndani ya hizi sadaka maalum zinaitwa sadaka za ujenzi na sadaka za utunzaji wa nyumba ya ibada, kama ambavyo wenzetu walifanya. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba tunapofanya sadaka zile maalum ama changizo, maana yake tunafanya hivyo kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu.
Nyumbani mwa Mungu zitakuwepo sadaka mbalimbali. Lakini moja ya sadaka hizo mbalimbali, ukiacha mafungu ya kumi, sadaka za hiari, sijui watu kutoa nadhiri, sijui sadaka gani, lakini pia ziko sadaka maalum kabisa. Ziko sadaka kwa ajili ya ujenzi kama ambavyo zinaendelea mahali hapa. Zote hizo unazoziona ni kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Maana Mungu anasema mtakaponijengea ndipo jina langu litaketi humo, ndipo utukufu wangu utaketi humo, ndipo nitakapokuja na kuketi humo, nitakuwepo humo na jina langu litatukuzwa humo. Ndicho anachokisema hapa. Lakini pia 29, sura hiyo hiyo sura 29 mstari wa 3 na wa 5, mstari wa 3 mpaka wa 5, sikiliza neno hili kubwa linavyosema. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika, ya kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna zilizofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Huyu ni Daudi tena. Huyo ni Daudi. Daudi anaongea na watu wa Mungu kwa habari ya kutoa talanta na fedha kwa ajili ya ujenzi, lakini yeye anasema kwamba mimi tayari nimejiweka, nimeshaweka. Kwa nini? Kwa sababu Daudi tunajua kujenga, aliyejenga ni mtoto wake Suleimani, lakini tayari alishakuwa ameandaa vitu vyote vinavyohusu ujenzi wa nyumba ya Mungu na utunzaji wa nyumba ya ibada. Sasa ndiye anayesema maneno haya makubwa kwenye ule mstari wa 3, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta. Anaanza kutaja, alikuwa ameweka akiba kwa ajili ya nyumba takatifu, anaanza kutaja hizo talanta. Anasema talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Huyo ni Daudi anayezungumza. Ni nani basi anayejitoa kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Kwa hiyo unaona Daudi bado anazungumzia habari ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, habari ya utunzaji wa nyumba ya ibada. Ndiyo maana anamalizia, ni nani basi, anauliza kama swali, anayeweza kujitoa na kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Maana yake ni nini? Hizi zilikuwa ni sadaka maalum, hizi zilikuwa ni sadaka za changizo kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba na utunzaji wa nyumba ya ibada. Jamani watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huruhusu fedha. Hapa nimesema Mungu huruhusu fedha na vitu mbalimbali vipitie kwetu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake. Huwa anaruhusu vitu mbalimbali, fedha, dhahabu, sijui na vitu mbalimbali vipitie kwetu, ili linapokuja jambo maalum hili ninalolizungumza, sadaka maalum, basi hiyo sadaka maalum iliyopitishwa kwetu iweze kujenga ufalme wa Mungu, iweze kufanya ujenzi, iweze kufanya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Na ndiyo maana wapendwa, kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari ule wa ngapi? Wa 8 na wa 14, Biblia inasema hivi: pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 14 unasema hivi, Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho za mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Mstari wa 8 ni wa muhimu sana, anaosema pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, mkaijenge nyumba. Kwa hiyo ni mambo ya kwenye Biblia. Iko sadaka maalum, ziko sadaka za changizo ambazo Bwana anasema lazima tutoe ili tuijenge nyumba ya Bwana. Haleluya watakatifu wa Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni sadaka ya kwanza katika zile sadaka maalum ama changizo inayoitwa sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Iko baraka ya pekee kwa ajili ya kushiriki jukumu hili. Iko baraka ya pekee. Angalia kitabu cha Luka sura ya 7, utaona kuna kitu cha ajabu sana kinatajwa pale. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Kuna kitu cha ajabu sana kinatajwa pale. Nilipokuwa nakisoma nikasema kweli iko baraka ya pekee kwa ajili ya kushiriki jukumu la kumjengea nyumba ibada, la kumjengea Mungu ibada, la kumjengea Mungu ibada, la kumjengea Mungu nyumba ya ibada, kumjengea Mungu nyumba ya ibada. Iko baraka kubwa sana. Tunasoma kitabu cha Luka 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi. Mtumwa huyo, mtumwa wa akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Alimpenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, hao waliotumwa na akida kwa ajili ya kuja kumponya huyu mtu mfanyakazi wa akida huyu aje aponywe, maana akida anampenda sana huyu mtu anayeumwa. Biblia inasema kwamba aliposikia habari za Yesu alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, sikiliza, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Analipenda taifa lake. Huyu alitujengea sinagogi. Hivi si kama unanielewa hapo ninachokisema na tunachokisoma hapo? Kuna kitu kimefichwa sana hapo ambacho unahitaji kukielewa sana. Pointi yangu inasema iko baraka ya pekee kwa ajili ya kushiriki jukumu hili hapa la sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Angalia hapa, akida, yule mfanyakazi wa akida anaumwa, anakaribia kufa. Amesikia Yesu anapita, anatuma wazee, jamani, mtu wangu humu anataka kufa. Wazee wanapofika kule wanatoa taarifa kwa Yesu, wanasema yule mtu, yule bwana analipenda taifa lake, lakini ndiye aliyeshiriki katika kutujengea sinagogi. Yule alishiriki yule kutujengea sinagogi, alishiriki yule kutujengea nyumba ya ibada, alishiriki yule kwenye ujenzi. Yesu, tokea ukamponye. Yesu, rudi ukamponye yule mtu, maana ni mtu anayelipenda taifa lake. Na sio tu kulipenda taifa lake, alitujengea sinagogi. Iko baraka kubwa sana tunaposhiriki jambo hili kubwa linaloendelea. Iko baraka kubwa sana kama utanyoosha mkono kwa chochote kile, bila kujali kiasi ulichonacho, lakini Mungu amekupa chochote, ukanyoosha mkono kwa ajili ya hilo jambo linaloendelea kubwa la ujenzi, kwa ajili ya jambo lolote linalohusiana na ujenzi wa nyumba ya ibada, ukafanya hivi, ukaachilia, ndicho kinachotokea hapa. Baraka ni kubwa mno. Kama haitatokea kwako, si wako wanaokufuata nyuma yako wapendwa, si ndio? Wako watoto, wako ndugu na jamaa, wako wazazi, wako wajomba zako, wote sinagogi na nyumba ya Mungu inawahusu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Nakupa andiko lingine la Nyakati wa Pili, utasoma kwa wakati wako, sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 16. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 6.
mpaka wa 16. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Niende sadaka nyingine maalum kwa muda wa dakika hizo chache zilizobakia, alafu nitabakiza ile moja nyingine, maana ziko tatu hapo. Sadaka maalum kwa ajili ya kueneza Injili. Hii pia ni sadaka maalum. Ni sadaka maalum tunayoiona kwenye Biblia, wenzetu waliitekeleza. Inaitwa sadaka maalum kwa ajili ya kueneza Injili. Sadaka maalum kwa ajili ya kueneza Injili. Kwa hiyo kwenye zile sadaka maalum ama changizo ziko tatu kama nilivyosema. Ya kwanza inaitwa sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada. Ya pili inaitwa sadaka maalum kwa ajili ya kueneza Injili. Kitabu cha Warumi sura ya 15, sura ya 10 mstari wa 15. Sura ya 10 mstari wa 15. Mstari wa 15 sema, tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Tena wahubirije wasipopelekwa. Tunapowapeleka watu kwenye Injili, maana yake tunashiriki sadaka maalum kwa ajili ya hao watu. Inasema, je, wahubirije wasipopelekwa? Jamani, amina eh? Sisi wengine ni wahubiri wa Injili. Mchungaji ni mhubiri wa Injili. Mimi ni mhubiri wa Injili. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhubiri. Kazi yetu kubwa sisi ni kuhubiri. Kazi ya wengine waliobaki ni kuwapeleka hawa wanaokwenda kuhubiri. Wanapofanya hivyo, zile baraka zinaposhuka, zinashuka kwa wote waliowapeleka. Kwa wote waliopeleka. Maana yake ni kwamba unapompeleka mtu, na ndio maana Biblia inasema kwamba wahubirije wasipopelekwa. Maana yake ni kwamba kuhubiri wanaweza, lakini wanahitaji mpelekaji. Na mpelekaji ni nani? Mpelekaji ni wewe na mimi. Tuwapeleke hawa watu. Kwa nini? Kwa sadaka zetu maalum, kwa changizo zetu, kwa chochote tulicho nacho. Ndiyo pia inaitwa sadaka maalum. Na sio hapo tu. Tuangalie Paulo alikuwa anawashukuru watu waliompeleka kwenye Injili. Kwenye kitabu cha Wafilipi tuone mwenzetu Paulo alikuwa anawashukuru waliompeleka, waliotembea naye, waliokwenda naye wakati wa Injili, hawakumuacha, walikwenda naye. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 15 na wa 16. Tumuone mwenzetu alivyokuwa anawashukuru waliompeleka. Anasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Jamani, amina, wala si mara moja. Huyo ni Paulo. Kwa sadaka maalum anawashukuru Wafilipi. Hamkuniacha Wafilipi, mlikuwa pamoja na mimi hata nilipokwenda Makedonia, hamkuniacha, bado mlituma msaada, bado mlituma msaada, mlinitia moyo. Kwa hiyo unaona mtu wa injili huyu, mtu wa kazi anaitwa Paulo, anatoa shukrani zake kutoka ndani ya moyo wake, jinsi watu walivyotoa sadaka maalum na changizo mbalimbali kwenye Biblia kwa ajili ya kusapoti mtumishi wa Bwana, kwa ajili ya kwenda naye mtumishi wa Bwana. Anarudi tena anawaandikia Wafilipi. Tulishaliona kanisa la Filipi kwenye uchambuzi, kanisa hili kanisa zuri kabisa lililokuwa na moyo wa utoaji. Ndiposa hapa anawashukuru, anawaambia ninyi pia, ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili, mwanzo wa Injili, mwanzo wa Injili, mtu huyu alipokuwa anaanza Injili, watu hawa walitembea naye, watu hawa walijua kwamba wahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo wakawa wanampeleka, wanamsupport. Ndiposa anarudi anasema, jamani, hamkuniacha hata nilipokwenda kule na kule, mlikuwa pamoja naye, pamoja nami, mkatuma misaada, mkatuma hiki na hiki. Kwa hiyo kumbe kuna sadaka maalum kwa ajili ya kueneza Injili. Amina, watakatifu wa Bwana, ziko sadaka maalum. Kwa hiyo kama Kama utaambiwa kwa habari ya sadaka maalum ya kueneza Injili, uwe na uhakika kabisa kwamba utupi mahali popote, upeleki mahali popote, bali unalitimiza neno la Bwana lililoandikwa kwenye Biblia, kwamba kumbe katika sadaka maalum ama changizo, zipo changizo na sadaka maalum hizi za kueneza Injili, za kuipeleka Injili ili iweze kusonga mbele. Maana Paulo anauliza, wahubirije wasipopelekwa? Kwa maana ya kwamba kuna watu wanatakiwa kupelekwa kwa Injili. Nadhani mmeona karibu kila mwezi tunatoa sadaka ya umisheni, si ndio wapendwa eh? Huwa tunatoa sadaka ya umisheni karibu kila mwezi hapa. Maanake ndio hiyo, kuna watu wanakwenda maeneo mbalimbali ambayo wewe huwezi kufika, maeneo ambayo unaweza ukachinjwa wakati wowote, lakini watu wameacha familia, watu wamesema potelea pote, hata nife kwa ajili ya Kristo niko tayari. Sasa hao ndio wanaoongelewa hapa, tunawasapoti, tunawapa vitu vyetu. Jamani, nendeni, nendeni. Wanaenda huko ndani ndani, wanaenda Mairaki huko, si wapi, Masomalia. Mtu anaenda kule, anaacha familia, anaacha ukoo wake, yuko tayari kwa ajili ya Injili. Ndio hawa. Kumbe kuna sadaka maalum kwa ajili ya Injili, sadaka maalum kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo nimesema hapa, Injili ni gharama kubwa. Injili inahitaji usafiri, Injili inahitaji matangazo, Injili inahitaji vyombo, mahitaji ya wahubiri, wainjilisti. Ni jukumu la Wakristo kueneza Injili na kuigharamia. Waweza kutegemeza huduma yoyote au mtumishi yoyote atendaye kazi katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu jamani, huduma ni gharama, si ndio watakatifu wa Bwana? Injili ni gharama, ni gharama mno, inagharamia. Maana yake ni kwamba watu watakapokuwa wanakuja kwenye kanisa, wewe utakuwa umeshiriki moja kwa moja. Na ndio maana nimesema hapa, Injili ni gharama kubwa. Injili inahitaji usafiri, Injili inahitaji matangazo, Injili inahitaji vyombo, inahitaji wainjilisti wawe na vitu vyao. Ni jukumu la Wakristo kueneza Injili na kuigharamia. Kwa hiyo unaposikia habari za Injili, gharamia kama una nafasi ya kugharamia. Gharamia, unapata baraka kubwa sana unapofanya hivyo. Kwa hiyo nimalizie na hili andiko la Wakorinto wa kwanza, alafu tukamtukuze Mungu wetu. Tusikilize wenzetu na wenyewe walivyoigharamia Injili. Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza kabisa na kuendelea. Hebu naomba ulisikilize vizuri ile andiko, maana lenyewe ndio limesema kabisa neno changizo. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 anasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Nanyi fanyeni vivyo, watu wa ICC, nanyi fanyeni vivyo. Huyo ni Paulo anazungumza kwa Wakorinto. Anasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami. Lakini nitakuja kwenu nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia. Labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi, mpate kunisafirisha kokote nitakakokwenda. Sijaendelea, lakini wewe soma mpaka mstari wa 11 utapata anavyoongea habari ya changizo. Anasema kila mmoja na ajiandae, sio nitakapokuja ndio mwanze kufanya changizo. Paulo hilo alilikataa, anasema andaeni, maana hii ni sadaka maalum, ili nitakapokuja mimi mwenyewe ama nitakapotuma mtu aje, mimi nitakapokuwa nakwenda kule Yerusalemu, nimetoka Makedonia, basi zile sadaka zenu za changizo zitanifaa sana. Sasa ukisoma hapo kuna maneno ya ajabu ya kutia moyo kwa habari ya changizo. Na nimependa hapa kwa sababu changizo limetajwa kwa wazi sana, moja kwa moja. Amina, watakatifu wa Bwana. Nimependa sana hii sura ya 16. Ukiisoma yote utaona kwa habari ya changizo. Kwa hiyo nakutia moyo.
Kwamba sadaka maalum nimezungumza mbili, sadaka kwa ajili ya ujenzi na utunzaji wa nyumba ya ibada, lakini sadaka maalum kwa ajili ya kueneza Injili. Wapendwa, kama kuna baraka basi ni baraka katika kueneza Injili. Yaani kwenye kueneza Injili na ujenzi wa nyumba ya Bwana kuna baraka tele. Kwa hiyo kama tunataka kueneza Injili na mtu akasema Bwana, naomba changizo lako, naomba chochote kwa ajili ya kupeleka ufalme wa Mungu, basi uwe wa kwanza kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndipo kwenye baraka kubwa sana. Wahubirije wasipopelekwa? Amina. Basi tumefika mwisho. Kesho nitamalizia ile namba 3 au sadaka maalum ya tatu, ili sadaka maalum wewe unazijua kwa kina kwamba kuna maeneo matatu ya hiyo sadaka maalum ama changizo. Simama mahali pale ulipo. Karibuni waimbaji. Karibuni waimbaji, mshangilie Yesu kwa makofi mengi tunapokwenda kumtukuza Mungu wetu. Karibuni waimbaji, tumwimbie Bwana. Karibuni waimbaji, tumwimbie Bwana, tumtukuze yeye aliyetupa nafasi hii ya kumuibidi asubuhi ya leo. Karibuni sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kumsifu Mungu kwa muda mfupi. Umejaa neema Yesu, umejaa neema. Umejaa neema Yesu, umejaa neema. Umejaa neema Yesu, umejaa neema. Umejaa neema Yesu, umejaa neema.
Umejaa neema Yesu, umejaa neema.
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 Umejaa neema Yesu, umejaa neema. Umejaa neema Yesu, umejaa neema. Umejaa neema Yesu, umejaa neema. Umejaa neema Yesu, umejaa neema.
Umejaa neema Yesu, umejaa neema.
Neema ya ushindi.
Umejaa neema Yesu, umejaa neema.
Umejaa neema.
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 Umejaa neema Yesu, umejaa neema.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa maana unaweza.
Bwana pokea sifa, Wewe unaweza, unaweza, wewe unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Bwana
Shike sadaka yako, wimbo utaendelea na tutamwabudu Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi na maombezi. Shika sadaka yako tuweze kumtolea Bwana sadaka zetu, niweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetukirimia sisi watoto wako Bwana. Hatukustahili chochote, lakini Bwana umetustahilisha. Hakuna chochote tulichotoa kama mbadala ili sisi tuwe na uhai. Ni wewe Bwana umependa iwe hivi. Nasi Mungu tunakuja mbele zako kurudisha tu shukrani katika mengi ambayo umetutendea Bwana. Katika jina la Yesu, walinde na kuwabariki watoto wako, uwainue na kuwatukuza Bwana. Katika jina la Yesu Baba, naweka yote mikononi mwako nikiomba nikishukuru, amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka. Karibu dada.
Bwana unaweza, unaweza, wewe unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Mfalme unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, hakuna Baba unaweza, wewe unaweza, Bwana unaweza, hakuna Mfalme unaweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna.
Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama wewe.
Pokea sifa na utukufu,
Tumwabudu Mungu wetu. Tumwabudu Mungu wetu wakati huu asubuhi.
heshima na enzi, pekee wastahili.
Heshima na enzi Bwana, pekee wastahili Bwana.
Pokea sifa na utukufu, heshima na enzi, wewe Bwana wastahili, we pokea
Pokea Bwana. Heshima na enzi Bwana. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
sifa, heshima nazo enzi,
Wastahili.
wewe pokea
Pokea
sifa zako Bwana, heshima na enzi,
Utukufu,
heshima na enzi
pekee
wastahili.
pokea sifa na utukufu,
Pokea Bwana sifa na utukufu Bwana,
heshima na enzi, pekee wastahili.
heshima na enzi.
Pokea
Pokea Yesu.
sifa na utukufu, heshima na enzi, pekee wastahili.
Oh. Heshima na enzi Bwana.
Wewe Bwana pokea
Pokea sifa na
sifa na utukufu, heshima na enzi, wewe wastahili.
heshima na enzi wastahili.
Bwana pokea
Pokea
sifa na utukufu Bwana, heshima na enzi,
heshima na enzi
wewe wastahili.
wastahili. Wakati huu ni wakati ambao natamani kwa yeyote ambaye anahitaji katikati ya moyo wake na angependa hitaji lake tushirikiane pamoja na yeye kulipeleka mbele za Bwana. Inawezekana upo hapo mama, dada, kaka, una jambo unataka asubuhi ya leo tuombe pamoja na wewe. Na kama upo unahitaji lolote la kuomba, unaona kabisa nahitaji maombi katika lolote ambalo unapitia ili Bwana afanye, nitakukaribisha mahali hapa tuombe pamoja na wewe tunapofika mwishoni mwa ibada. Kama upo njoo. Unahitaji maombi. Umekuja katika ibada lakini unahitaji maombi. Unahitaji maombi. Maombi hayagharimu kitu. Maombi hayagharimu kitu. Unahitaji tu maombi kwamba Mungu nisaidie mimi.
Niwezeshe na kuhitaji kwa hatua nyingine tena, ufanye katikati ya maisha yangu. Njoo tumuombe Mungu pamoja nawe. Karibu Baba. Baba, katika jina la Yesu, namweka mtoto wako Bwana mikononi mwako. Wewe unayeuchua moyo wake, unayejua maisha yake, unaijua familia yake, unajua mapito yake, unajua mahitaji yake. Baba, katika jina la Yesu, kutana sasa na haja za moyo wake, kutana sasa na mahitaji yake Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Fanya jambo jipya Bwana, weka mlango katika chochote anachokihitaji kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Apokee neema na baraka, apokee uweza kutoka kwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu namleta Bwana mama huyu mikononi mwako. Yesu anahitaji msaada kutoka kwako, anahitaji njia Bwana kutoka kwako Baba. Ninaomba Bwana ukampe, ninaomba Bwana ukafanye njia katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Bwana, uinuliwe Mungu mtakatifu, kwa kuwa Bwana utamsaidia, utafungua njia, utafungua njia, utafungua njia Bwana, utatenda miujiza katikati yake Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, mpiganie mtoto wako, mpe neema na nguvu Bwana. Fungua Bwana milango iliyofungwa. Yako mambo anahitaji kutoka kwako, huko mbaraka anahitaji kutoka kwako, iko neema anahitaji kutoka kwako. Fanya jambo jipya Bwana maishani mwake katika jina la Yesu. Endelea kumponya, endelea kumzingira kwa damu yako, endelea kuzingira kazi yake, endelea kuzingira chochote anachokifanya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Baba, karibu Baba. Asante.
So, wewe Mungu wetu uliye mkuu mno, umekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya asubuhi yenye utukufu. Asante Bwana kwa sababu Mungu hakika ulituagiza katika neno lako kwamba wala tusiache kukusanyika. Na ndio maana Baba, kanisa letu tunakusanyika kila siku itwayo leo. Watu wanakusanyika kila siku Baba mahali hapa, tukiendelea kuliitia jina lako Baba. Sante kwa ajili ya ibada za Morning Glory, sante kwa ajili ya ibada za jioni za Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Sante kwa ajili ya makusanyiko yote hayo ambayo Baba unatukusanya watu wako. Baba, tunasema asante. Asante hata kwa ajili ya ibada nzuri ambayo umekuwa pamoja nasi. Umetufundisha leo juu habari ya umuhimu wa kujitoa, utoaji wetu kwa ajili ya changizo, changizo kwa ajili ya Injili, changizo Bwana kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lako. Na asante kwa kumtumia mjoli wako. Tunapohitimisha ibada hii Baba, asante hata kwa waliotuongoza katika kusifu na kukuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye haki na utukufu. Baba, tunakabidhi yote sasa mikononi mwako, na kila anayeondoka mahali hapa namweka mikononi mwako Mungu. Baba, nikikusihi ukapate kutembea pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote sasa mikononi mwako. Sote tuseme amen. Amen.